Tuamini na tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, asubuhi ya siku hii ya leo tunakuja mbele zako Mungu wetu na Baba yetu, tukitaka kuliinua na kulitii jina lako takatifu, ni kwa sababu wewe ni Mungu. Zaidi yako Mungu wa mbinguni hakuna na hakutawahi kuwa na Mungu mwingine aliye kama wewe. Pokea sifa zetu asubuhi ya leo na shukurani na utukufu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asubuhi ya leo tunashikana na mazee 24 na viumbe vinne vilivyo hai ambao wanazunguka kiti chako cha enzi wakikiri ya kwamba wewe ni mtakatifu. Wewe ni mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Ndani yako hakuna dhambi na hakuna uhusiano na dhambi. Ndipo asubuhi ya leo Baba yetu wa mbinguni tunakiri dhambi zetu na makosa. Wewe ambaye unajua kuchunguza mioyo, tunaomba ya kwamba ukaweze kutuchunguza asubuhi ya leo, na ili ukaweze kutusamehe dhambi zetu na makosa tuliyotenda kinyume na mapenzi yako. Asubuhi ya leo tunaililia damu ya mwana wako Yesu Kristo iliyomwagika msalabani ni kwa ajili ya dhambi zetu. Baba yetu wa mbinguni, tuoshe Baba, na ili tukaweze kuwa mbele zako tukiwa watakatifu. Tunakuja mbele zako tukisema ni asanti, ni kwa ajili ya mambo ambayo umetutendea. Umekuwa pamoja nasi juma nzima ambalo limepita, na umetembea pamoja nasi katika kila hali na kila jambo. Umetukinga na maovu yote, ndiposa asubuhi ya leo tunasema ni asanti. Tunakuja mbele zako kukabidhi hii kanisa mikononi mwako Baba. Tunaleta wachungaji wetu asubuhi ya leo mikononi mwako, ili Baba wetu wa mbinguni ukaweze kuwabariki na kuonekania na kuwaongoza na Roho wako Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naleta elders wote mikononi mwako Baba. Hakuna kazi wanaweza kufanya bila wewe. Ninaomba ya kwamba Roho Mtakatifu akaweza kutawala katika maisha yao, na ili wanapotenda kazi katika hili kanisa wakaongozwa na Roho wako Mtakatifu katika kila hali na kila jambo. Vikundi vyote vya kanisa tunazikabidhi mikononi mwako Baba, tukiomba ukawabariki na ukaweza kuwaelekeza kwa njia zako, na ili jina lako tu liweze kusifiwa na kuinuliwa na kutukuka katika jina la Yesu Kristo. Tazama asubuhi ya leo watu wako wameingia katika hili kanisa. Wengi wao wamebebana na mizigo mizito ndani ya mioyo yao. Ninawakabidhi mikononi mwako Baba, ukaweze kuwatembelea, na ili kwamba Mungu wetu, vile ambavyo tumeingia katika hili kanisa, tusije tukatoka vivyo hivyo. Baba wetu wa mbinguni, walio wagonjwa waponya, ni kwa sababu uko na uweza kupitia kwa mijeredi 39 uliochapwa msalabani, moja yake ilikuwa ya uponyaji. Ninakuomba Baba wangu na Mungu wangu ukaweze kutembelea walio wagonjwa na ukaweza kuwaponya, ni kwa sababu umejawa na nguvu na umejawa na uwezo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Walioinama roho zao Baba, weza kuwainua asubuhi ya leo, na ili wakitoka hapa wakasema wamekuona Baba yangu wa mbinguni. Mungu Baba wa mbinguni, naomba kila mmoja wetu Jehova, mama aliyo katika kikao hiki, wazee walio hapa na wanalika na hata watoto, weza kututembelea Mungu wangu na Baba yangu katika kila hali na jambo na kila hali na kila jambo katika jina la Yesu Kristo. Baba yetu, tunakabidhi hii ibada mikononi mwako Baba, na ili ikaweze kuwa kwa utukufu wa jina lako takatifu. Atakayesoma Baba, atakayehubiri, anayeongoza, mambo yote yakatendeka kwa sifa na utukufu wa jina lako takatifu. Baba yetu wa mbinguni, tunaomba mambo yote tutafanya katika hii kanisa yakaweze tu ya kukuletea sifa na shukurani katika jina la Yesu Kristo. Ninakabidhi nchi yetu mikononi mwako Baba, nikijua wakati kama huu uchumi unaendelea kudhorofika, lakini nina amani na ninaamini asubuhi ya leo ni kwa sababu utakaponena neno moja, mambo katika nchi yetu yatabadilika katika jina la Yesu Kristo. Tunaombea kiongozi wetu, rais wetu William Samoei Ruto, anapotuongoza Baba, ninamuombea hekima na maarifa itokanayo kwako mbinguni katika jina la Yesu Kristo, na ili mambo yote Jehova Mungu wa mbinguni yakaweze kwenda vizuri kwa utukufu wa jina lako. Nchi yetu tunaiweka damu ya Yesu Kristo, tunaizingira na moto wa Roho Mtakatifu wa Mungu. Maovu yote Baba yetu wa mbinguni yasije akatufikia.
katika jina la Yesu Kristo. Tawala Mungu, tawala Baba yetu wa mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Waliolemewa na mambo ya maisha Baba kawakumbuke. Wanaosafiri Baba tunawakinga na hali za ajali zote barabarani. Tunaomba ya kwamba watafika waendapo salama salimini. Asubuhi ya leo Baba tunakabidhi watu wote mikononi mwako, hata wale wanaotutazama katika mitandao mbalimbali, walio hapa nchini na hata walio ng'ambo. Baba yetu wa mbinguni, unapotubariki asubuhi kama ya leo, ukaweze pia nao kuwabariki. Bariki wale ambao wanatafsiriwa katika ishara, Mungu wetu wa mbinguni. Hawawezi hata wakasikia ninaposema, lakini Mungu wangu wa mbinguni ninakuomba, unapotubariki usiwapite Jehova Mungu wa mbinguni. Kutana na mahitaji ya mioyo yao Baba yetu wa mbinguni, ni kwa sababu sisi zote ni viumbe vyako. Katika jina la Yesu Kristo tunataka kumkemea muovu shetani. Ni kwa sababu tunajua wakati watu wako wamekusanyika, naye pia anajiandaa. Asubuhi kama ya siku ya leo tunataka kumwambia hana nafasi, hana mamlaka na hana uwezo, na ameshindwa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninaomba Mungu wetu mambo ambayo imesimama kinyume na hii ibada ikasabaratike sasa katika jina la Yesu Kristo. Roho wa Mungu shuka ukatawale kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hii ibada tunaikabidhi mikononi mwako, ikatendeke kwa wema na fadhili zako. Hata ibada itakayofuata mambo yote yakawe juu yako Mungu wetu wa mbinguni. Wacha Roho wako Mtakatifu akatawale katika kila hali na kila jambo. Mungu wangu na Baba yangu, tunataka kujiachilia mikononi mwako Baba. Roho Mtakatifu shuka na ukatawale katika kona ya hii kanisa Baba yetu wa mbinguni, na ili kusije kukaonekana mtu ila wewe tu ukaweze kuonekana katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba yetu na Mungu wetu, tunakualika mahali hapa kwa sababu Biblia inasema walipo wawili ama watatu, hapo upo na uwepo wako. Shuka Baba katawale, shuka Roho Mtakatifu, shuka Baba yetu wa mbinguni, ni kwa sababu wewe ni Mungu. Hii ni ombi yetu ya imani katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba, tunasema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utusamee makosa yetu kama sisi tunavyosamehe waliotukosea. Usitutie majaribuni, lakini utuopoe na huyo muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu sasa na hata milele. Amina.